Sijasikia kelele upande huu, sijasikia kelele hata kidogo, sijasikia bado kelele jameni. Akina mama, mpeni kelele waziri tena. Nipe kelele kidogo. Akina mama, kelele kwa waziri sijaisikia. Sijasikia kelele ya waziri. Haya, DJ, nipe muziki ya juu, ongeza sauti ya muziki, ongeza sauti ya muziki, ongeza sauti.
Jamani, niambieni vitu ambavyo vitawabadilishia maisha. Mimi nakaa katika cabinet, naweza kuna nikasema watu wa Kisauni na Mombasa wanataka jambo moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Si mimi nataka niwaambie. Sasa mnataka nikija hapa nikitoka hapa niwaambie nilifika Mombasa nikaona watu wa Machele na watu wa Haru wanalumbana tu. Yeah, stop it man. You are better than that. Tafadhali, eh? You can be better than this. Sio? Si namna hiyo? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa mimi nataka niseme, nimemwambia Harub Ibrahim Khatri Aroro afanye sasa. Nasiniambia wacheni kusherehekea nyinyi. Ngojeni kidogo nimalize. I will lose my point. I will lose the point. I will lose the point. Ngojeni kidogo bana. Ngoja kidogo, I will lose the point. Nataka kusema nimewambia hapa aite hawa ma MCA wetu wote. Awaite hawa ma MCA wetu wote. Waje hapa mashinani. Wakae na wananchi husika. Wananchi husika. Ili mahali ambapo pamekwama na mambo ya uvuvi, mambo ya uchumi samawati, hasusan katika maeneo ambayo mashamba yako mikononi kwa watu binafsi na ni mashamba ya wavuvi, tafadhali mtuletee hizo list. Ndio nitumane watu wachukue hayo mashamba kwa wale watu walioyapora, warudishie nini wananchi.
E bana, leo ni ruhusuni niongelee kuhusu watu wa Mombasa. Unajua Mombasa kulikuwa na fujo kali sana hivi majuzi, ambapo watu wengi walikuwa wanaongelea kuhusu Abdulswamad na yule Mama Zamzam ambaye ni Mama County wenyewe wanavyomuita, na kisa kikubwa sana alikuwa ni yule kijana ambaye anaitwa Bruce ambaye aliweza kubakwa ama kuingiliwa upande wake wa nyuma, na ni kijana wa kiume, na ikaleta ghadhabu sana ndani ya Mombasa, ikawa fujo sana, ambao aliyekiwa Abdulswamad kwa sababu ya vile vita ambavyo vinaendelea katika Abdulswamad na huyu Mama Zamzam ama rais mwanamke wa kaunti ya Mombasa, that is Mama Zamzam. Sasa bana, nataka kukuambia kitu kimoja ambacho watu wengi sana ambacho hapa nakosa kukielewa. Nataka uangalie kwenye video, tazame vizuri. Huyo ni CS wa mining ambaye ni Hassan Ali Hassan Joho na Abdulswamad na Mishi Mboko, alafu kuna huyo hapo ambaye ni speaker wa Mombasa County, alafu bado tuko na Mama Zamzam, wote wanaanguka nayo ki downtown, yani chini ya maji, na ukiangalia mapenzi yako juu sana. Kwa ujumla, yani utawajua wazi kabisa wananchi wa Mombasa ndio wanafanya mafala kwa sababu hawa watu wako pamoja, lakini sasa vita vimeachiwa wale wananchi wa Mombasa.
Nakuchapa eh.
Asema kilo ya samaki ipungue. You know when there's oversupply, samaki wakiwa wengi, hata bei itafanya nini? Sasa tukiwapa maboti mingi uwezo wa kustoa samaki na wavue sana, bei itafanya nini? Na watu wengi watapata nini? Sasa shida iko wapi? So nataka niseme kwamba hapa Mombasa nilikuwa naangalia vitabu nikaona ile mipango ambayo imewekwa hata ya kuempower kina mama na vikundi vya BMU, pesa ambazo zimeweka na zingine zimepeanwa, it is close to 743 million. 743 million is not small amount. It should be able to change our lives. Tumeelewana? 743 million, it is an amount that should be able to change our lives. Na hii serikali imeweka hiyo pesa na imepeana hiyo pesa. Sasa what we need to do is to evaluate wale ambao wamepewa pesa. Na kesho mimi naenda Changamwe na Jomvu, kuna vikundi vya kina mama vilikuwa vimepewa pesa. Nataka nene niangalie what have they done with that money, because it must change your life. Kwa sababu vikundi vya kina mama haviwezi kuwa vinapewa pesa vigawanye. Wanapewa pesa ili wajiempower na wajipeleke mbele kimaisha, sivyo? So mimi nitaenda kuangalia wale, alafu baadaye tuweke sasa mikakati. Nataka tuweke nini? Mikakati, so that wewe uache upate nafasi ya kujiboresha maisha yako, ndio uache kupewa mapeni madogo madogo, uende katika mkutano wa mtu uanze kumsoma mtu.
So bana, hili litatakana liwe lifunzo kubwa sana kwa watu wa Mombasa waweze kujifunza na kitu kama hichi, ya kwamba endapo watapigana wenyewe kwa wenyewe, wajue wazi ya kwamba wanasiasa siku zote wako pamoja na hao hawawezi kutengana kwa sababu ya maneno ambayo watu wa chini kabisa ambao hawawezi wakawasaidia. Vile vitu ambavyo wanavifanya ama vile vitu ambavyo wanaviongelelea haviwezi kabisa vikawasaidia, na kabisa hawezi tengana kwa sababu ya fujo za mtaani kule ambako wako. Sasa unaweza ukaona haya mapenzi ambako yako kati ya hawa wote, lakini bado naambiwa watu wao ama watu ambao wamewazunguka ama wafuasi wao hawaelewani ama hawapatani kwa sababu ya jambo moja ama lingine lile. E bana, watu wa Mombasa mnafaa mchangamke na mjue ile kitu mwafaka ambacho mnafaa mufanye ni nyinyi wenyewe kujing'ang'ania maisha yenu wenyewe. Muangalie mtaeka chakula kwenye meza, watoto wenu wasome, muweze kujitibu na muweze kutibu wagonjwa wenu, watoto wenu, yani muweze kujiangalia wenyewe kwenyewe rather than kuanza kuangalia mwanasiasa ambaye hakuna msaada ambaye atakupa. It's KG Chipande, please make sure to subscribe, like and share the video.